Awali ya yote, napenda kuwataarifu mashabiki na wanachama wote wa Simba Sports Club ndani ya mkoa wa Arusha. Mimi ni afisa mhamasishaji wa Arusha wa kamati ya Simba Week to Simba Day. Leo tunahitimisha swala letu la Simba. Leo ndo siku ya kilele kwa wanaarusha wote na matawi yote ya mkoa wa Arusha kuambatana kwa pamoja kuelekea Dar es Salaam Benjamin Mkapa kuangalia tamasha letu kubwa kabisa linalotazamwa zaidi Tanzania, linalotazamwa zaidi Afrika Mashariki, linalotazamwa zaidi Afrika.
Hadi sasa unaondoka na mashabiki wangapi?
Hadi wakati huu kuna basi si chini ya 10 zinazoambatana na msafara wa mkoa na matawi yote ya Simba Sports Club. Tutakutana hapa stendi eneo la mtaa wa Ndovu, ndo magari mengi yatakutana hapo, na mengine litakuwa gari eneo la CCM mkoa yatapaki hapo, lakini matawi yote kwa pamoja tutaondoka muda mmoja. Labda nianze na ratiba kwa mwanachama na shabiki ambaye atasafiri na usafiri huu wa matawi. Kuanzia saa 12 kamili tutakutana mtaa wa Ndovu na magari mengine yatapaki pale katika ofisi ya CCM mkoa. Saa 12:30 kutakuwa na dua maalum kuombea safari yetu, twende salama na turejee salama Arusha. Na saa 1 kamili mashabiki, wanachama, wapenda football wote tutaambatana na kuelekea Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kuangalia Simba Day.
Wito wako kwa mashabiki wengine kutokea mikoa mbalimbali?
Wito wangu kwa mashabiki wengine hasa wa Simba Sports Club, kwanza jivunie, tembea kifua mbele, kwa sababu timu yetu ya Simba Sports Club ndio timu ambayo yenye mashabiki waliokuwa na uweredi wa hali ya juu, na inapokuja swala la Simba Sports Club wataacha mambo yote kuongelea na kutekeleza wajibu wa Simba. Hivyo basi, sehemu yoyote ulipokuwepo, kama tayari ushaandaa mazingira kwenda Dar es Salaam, fata muongozo wa mkoa wako, fata utaratibu, na madereva tunaomba wawe makini kuzingatia safari yetu hii isiingie dosari, na dua maalum inahitajika ya safari. Awali ya yote, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mashabiki na wanachama wote wa mkoa wa Arusha na katibu na mwenyekiti wa mkoa na kamati zote zilizoandaliwa kwa kuandaa safari yetu ya kwenda Dar es Salaam kama mkoa wa Arusha. Wamefanya kazi kubwa na leo tunahitimisha kwenda Dar es Salaam. Pongezi kwa kamati zote, pongezi kwa mashabiki wote kuambatana kwetu na kukamilisha jambo letu la kwenda Dar es Salaam.
Asante sana. Unawaambiaje watani?
Watani wakae kwa kutulia. Sisi timu yetu ya Simba Sports Club ilianzishwa kwa swala moja tu la mpira, lakini wenzetu wao walikuwa na mambo mengi mengi, hususan siasa, mpira kidogo na mambo mengine, na ndio maana linapokuja swala la tiketi, watani zetu waandalie supu pembeni, utaona juhudi ya kukata tiketi. Lakini timu ya mpira hamna supu, hamna sijui uhongo ya kitu chochote, na tiketi tumemaliza kabla ya siku 3 ya tamasha. Hivyo basi watani wangu watulie, kidile mwali kivika, ubaya ubwela, udugu umala.
Jina naitwa Musa Diva, tuko hapa stendi kuu ya mabasi hapa. Ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Kuelekea siku ya kesho Simba Day.
Simba Day si tushamaliza biashara, tushaimaliza, tushatoka kambini, tuko vizuri. Kwa hiyo kesho ni ubaya ubwela. Kwa hiyo kesho timu utaiona watavyoingia uwanjani, wachezaji wako kamili, gado gado kesho.
Moja ya kauli ya Haji Manara alikuwa anasema nyinyi hamja sort out zile tiketi ni za.
Manara yeye ana wasiwasi, lakini Simba wenyewe washamaliza. Yani jukwaa zote zishajaa. So kama upande mwingine wanangoja mpaka walipiwe. Sisi tayari tushamaliza zote Tanzania nzima, nafasi kesho hakuna. Yani Simba washamaliza kabisa, tiketi zimeisha zote. Ye Manara anakuwa na pressure, lakini Simba washamaliza tiketi. Kesho ataona uwanja ulivyojaa.
Sawa, tumeona tuzo za jana zilivyotolewa. Hebu zungumzie kidogo kuhusu.
Tuzo sio mbaya, nzuri.
Kwa Simba tunashukuru Mohamed Hussein ametutoa kimasomaso. Tunashukuru Mohamed Hussein yumo ametutoa kimasomaso.
Nini kiboreshe?
Hapo tunamshukuru kwanza nani, tunamshukuru nani mdhamini wetu Mo kwa usajili aliofanya. Kwa hiyo tunamuomba Mo safari karudisha wazee wote, ameweka sawa wazee wetu, tunashukuru. Na juzi umeona dua kubwa iliyofanywa, watu wamepigwa dua inayotakiwa ya kisasa na nzuri. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa, watu washikane wawe wamoja.
Kwanza moja kwa utambulisho ambao tuko nao mkubwa na surprise moja ya hatari. Sisi ndio Simba. Kwa hiyo kesho tunawaalika wote mashabiki wa Yanga waje washuhudie, waone mpira, waone vijana. Sisi hatukusajili wazee wala hatuwezi kuchukua matapishi kama wao walivyochukua matapishi. Kwa hiyo kama wanataka kutujua waje kesho.
Kwa msimu ujao unaweza ukawa bora zaidi.
Msimu ujao ni bora kuliko misimu yote. Kwanza tunajivunia kulikuwa kuna machunusi ambayo yalikuweko ndani ya Simba, hayo yote tumewatoa. Mianya yote ambayo ilikuwa inapitisha yote tumeitoa. Hapo tulipo sasa tuko kamili. Wenyewe waje tarehe 8 tuwabugize goli za kutosha. Hatuna pressure na wao.
Naitwa Rajab Kijiko, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Naamini mechi ya kesho au Simba Day ya kesho itakuwa ni Simba Day ambayo ni ya kipekee sana. Simba wamejiandaa vizuri, Simba wana tamasha zuri, Simba ndo waasisi wa matamasha makubwa kama haya. Yanga wamekopi kutoka kwa Simba, Azam wamekopi kutoka kwa Simba. Kwa hiyo tunaamini kila kitu kimekaa sawa. Timu ya kwanza kuweka historia kuisha tiketi zake kwenye tamasha kubwa la Simba Day ni Simba Sports Club. Toka juzi tiketi ni sold out, tiketi zote kuanzia VIP Platinum mpaka VIP A, B, C mpaka mzunguko orange yote imeshaisha. Kwa hiyo tunaamini tamasha la kesho Simba kazi imeisha.